Hivi unafahamu mangapi kuhusiana na simba wa Afrika ama African Lion? Inawezekana una shauku kubwa ya kufahamu mengi zaidi kulingana na kile ambacho unakifahamu kuhusiana na simba wa porini. Basi wacha nikujuze. Inaelezwa kwamba simba ni moja kati ya paka wakubwa ambao wanapatikana porini, lakini pia huyu ndiye amepewa ufalme wa mbugani, na hii ni kutokana na uwezo wa sauti yake kunguruma, lakini pia katika swala zima la utawala, yani miliki zake. Lakini pia bila kusahau kabisa, simba ni mnyama ambaye hajajaliwa uoga hata kidogo, na hii ndio kitu ambayo inampa nyadhifa ama inampa wadhifa wa kuitwa mfalme wa mbugani. Bila kusahau kabisa, simba ndio jamii pekee ya paka ambao huishi kwa makundi na kifamilia zaidi kuliko aina zote za paka. Waswahili husema fahari wawili hawawezi kuishi katika zizi moja. Kauli hiyo inaenda tofauti kabisa na inakinzana na hali halisi ya maisha ya simba. Na utajiuliza, hivi ni kweli mafahari wawili hawaishi zizi moja? Majibu ni kama hivi. Huko mtaani wanasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Ni kweli, lakini huku kwetu mbugani mafahali wawili wanaweza kuishi zizi moja na tena bila shida na mambo yakawa sawa kabisa. Swali jingine, hivi je, hawa mafahali wanaweza kuishi zizi moja kwa namna gani? Na jibu likawa hivi: wanaishi kwenye kundi linaloitwa Pride. Simba wanaweza kuishi kwenye kundi ambalo kitaalamu linajulikana kama Pride. Hili ni kundi ambalo linaweza kuwa na madume matatu na wakiwa na majike na watoto wao. Sasa kundi hili linaweza kufika mpaka idadi ya simba 40 au zaidi. Hii inategemeana na mazingira husika. Lakini jibu la pili ni kwamba wanaishi pia kwenye kundi linalojulikana kama coalition. Simba wanaweza kuishi kwenye kundi ambalo kitaalamu hujulikana kama Lion Coalition, ama wengine huamua kuwaita Coalition Brothers. Sasa hawa huwa ni simba wenye ukaribu kwa maana ya vinasaba, ama wanaweza wasiwe na vinasaba vya karibu na wakaamua kuishi pamoja. Lakini pia hili ni kundi ambalo linaweza kuwa na simba dume mpaka 7 wakimiliki jike au majike, na majike au jike kwenye kundi hili hulazimika kulala na kila dume katika coalition hiyo, ndio maana hujiita Coalition Brothers. Sasa utajiuliza tena, kwa nini simba jike anakubali kujamiana na kila dume kwenye kundi, yani Coalition Brothers? Na jibu huwa ni hivi: simba dume huwa halei watoto ambao sio wake. Kwa maana hiyo, simba jike atalazimika kufanya hivyo kwa lengo la kulinda watoto wake watakaozaliwa wasiuawe. Watoto watakaozaliwa kwenye hilo kundi watakuwa ni mali ya madume wote na sio dume mmoja. Sasa kundi huwa na kiongozi anayelisimamia. Kundi hili la Coalition ama Coalition Brothers huwa na kiongozi wao ambaye ni dume aliyeunganisha wengine, na huyu ndio kiongozi wao ambapo husimamia kila kitu kwenye kundi na kuongoza wenzie. Lakini pia inaelezwa hata watapoanza kumpanda jike akishakuwa kwenye joto, basi huyu kiongozi ndio hutangulia kufungua dimba, yaani anakuwa dume la kwanza kumpanda jike huyo ambaye yupo katika joto, na kisha wengine hufuata baadaye. Na hapa ndo kuna lile swala la dominance, yani itifaki lazima izingatiwe. Hiyo ndio namna halisi ambayo simba wa mbugani, mfalme wa mbugani ama Coalition Brothers kama nilivyokueleza huishi. Nimekuambia kwamba simba jike atakubali kupandwa na kila dume kwenye Coalition Brothers. Hii ni kwa sababu tu ya kulinda watoto wake, watoto wake wasidhuriwe, watoto wake wasidhuliwe, wala watoto wake wasitengwe. Na ndio maana sababu kuu inayomfanya kuendelea kubaki. Lakini pia nikakusimulia kwamba simba dume ama kiongozi ndiye anafungulia dimba kwa simba yoyote yule jike ambaye atakuwa katika joto lake, halafu wengine hufuata baadaye. Utakumbuka kuna story zilikuwepo kuhusiana na kina Bob Jr pamoja na wenzie 7. Ile ni Coalition Brothers ambayo ilikuwa ikiongozwa na Bob Jr kwa muda mrefu kidogo, mpaka pale ambapo brothers wengine waliamua kumua Bob Jr. Hiyo ndio Historia ama machache zaidi ambayo ulitamani na ungependa kuyajua na ulikuwa na shauku ya kuyajua kuhusiana na lifestyle ya Simba ama wafalme wa mbugani. Mimi naitwa M to the X, Breni 17 pale Instagram. Kama bado hujapita katika mitandao yote ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore. Tutakuwa tunaenda sambamba kila siku kile zile updates ambazo unatamani kujua, ambazo unatamani kufunguka, fungua upeo. Kwa heri.